Ni din en e din mane?
Aha.
Yesu ne nie din mar Yesu wuon nikech en ema ne lame.
Eh?
Yesu ne Nyasaye kendo dhano.
Ina uko na andiko yote ambayo inaweza kuthibitishia watu ya kwamba Yesu alikuwa Mungu tena mwanadamu?
Yes.
Haya, toa andiko.
Genesis 1 verse 26. The time God was making man, he said that we let us be together. There were three people in one.
Naam.
That one we have God the Son, God the Father, God the Son, the Holy Spirit.
Hebu mwalimu, haya maneno ambayo amesema inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 1:26.
Yeah.
Chukua hii Biblia nyekundu.
Soma, soma. So there were three in one.
Haya, soma hiyo mwalimu. Mwanzo 1:26.
Yeah, you know it.
Inasemaje?
1:26 mwalimu.
Ehe.
Wacha nitafute 1:29, 26. Inasema Mungu akasema,
Mungu akasema
na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, tena kwa sura yetu, Ehe.
kwa sura yetu, kwa sura yetu, Wakawatawale
Ili watu wakatawale
samaki wa baharini.
Ayampe. Biblia inasema
Let us man in our own image.
Kwa hiyo katika hilo andiko unamaanisha Mungu alikuwa wangapi?
Wangapi? Watatu.
Watatu. Sasa hebu mwalimu, soma commentary wenye waliandika Biblia wanasemaje commentary yake?
Wacha tuende kwenye komentari yake 26 inasema hivi. Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Tunaambiwa kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema
akisema tufanye badala ya kusema
tufanye badala ya kusema Nifanye.
nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, si yuko Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Kuna maana mbili ya kueleza neno hili.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri
Wataalamu wengine hueleza hivi huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
na malaika wafuasi wake mbinguni. Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi
Maelezo ya namna pili Usemi huo wa wingi
ni usemi wa fumbo wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Mpe. Umesikia?
Yes.
Ufafanuzi nasema kwa sababu gani Mungu alitumia na tufanye badala ya kusema nifanye?
Yes.
Umesikia Biblia yenyewe inajifafanua. Badala, kwa nini Mungu alisema na tufanye badala ya kusema nifanye? Sio Mungu huyo ambaye alisema tufanye, si ni Mungu mmoja tu? Unakubali Mungu ni mmoja tu?
Yes, Mungu ni moja, yes.
Ehe.
But God said that we are three in what it means.
Sasa wapi hapo Mungu amesema tuko watatu kwa umoja?
Because Jesus himself said, I am in my Father. My Father is in me. So you cannot separate Jesus with
Sasa Mungu akisema, Yesu akisema niko ndani ya na Baba ndani ya, ni kitu kimoja ama vitu viwili?
Ni moja.
Eh?
Ni moja.
Niko ndani ya,
Mimi niko ndani ya baba yangu.
Alafu ni vitu viwili ama kitu kimoja?
Sisi Ni moja. Somebody you see what Jesus was saying, what Jesus was
Haya, tumuulize Yesu, mwalimu, tumuulize Yesu. Kitabu ni cha Yohana 8:40.
Lakini sasa
Yesu anasema, lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mpe. Yesu anasema yeye ni nani? Eh?
Yes.
Mtu ni Mungu.
No. You see?
Mtu ni Mungu.
No, it was both.
Eh?
It was.
Let me tell you one thing.
Mtu amalize andiko.
Ambaye niliyewaambia kweli.
Yesu anasema mimi ni mtu ambaye niliwaambia ya kweli Mpe.
niliyosikia kwa Mungu.
Yesu alisikia kwa nani?
Yesu ni wa mtu kwa sababu
Ngoja kwanza. Yesu alisikia kwa nani? Alisikia kwa nani?
Kwa Mungu mwenyewe.
Wakati amesikia kwa Mungu anasema yeye ni nani?
Ni mtu.
Kwa hivyo kuna mtu na kuna nani?
Kuna Mungu.
Haya, shimo imeisha.
No, no, that is there.
Ndugu yangu.
The time Jesus is speaking, God is speaking in him. Through him, yes. The time you say the Father is speaking, Jesus is in him.
Mwalimu.
And the time Jesus is speaking, God is in him.
Mwalimu, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5. Unajua sisi wewe hujatoa andiko hata moja.
Kwa sababu Mungu
Wewe haujatoa andiko hata moja. Haya, sikiza Biblia inasema.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu
Anayepatanisha watu na Mungu ni mmoja.
Naye ni mwanadamu Yesu Kristo.
Naye Ni mwanadamu nani?
Yesu Kristo.
Haya, mpe. Kuna Mungu mmoja na mwanadamu nani?
Let me tell you one thing.
Biblia na nyasi basi.
Wanyisi gi dholuo. Nyasaye owuon nooro wuode.
Ah,
Nooro wuode, wuode
Mtoka mtoka.
Wuode nokawo ringruok mar dhano. Winj winja. Koro Yesu ne en dhano kendo ne Nyasaye.
We jaluo somnigi Mungu dholuo. Bana som Mungu dholuo kanyo.
Koro miyo
Koro we jaluo, we jakarachuonyo somni dholuo.
Sama Yesu wuoyo, Nyasaye wuoyo, Nyasaye Roho Maler wuoyo.
Haya. Yes. Mwalimu.
Ok inyal pogogi.
Mwalimu. Somna buk mar Timotheo mokwongo 2.
Timotheo mokwongo.
2:5.
Wachop kuom Timotheo ni. Aha. Timotheo mokwongo.
2:5.
Timotheo mokwongo ma Wakorintho Timotheo. Wachop ane kuom Timotheo chap chap.
Naam.
Aya. Aya, Timotheo mokwongo.
Aha.
Aha, adi?
2:5.
Sawa sawa, wamany buk mar Timotheo mokwongo 2:5.
Chap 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 time.
Chap chap, Timotheo mokwongo 2:5.
Abich.
Asechopo kuom Timotheo mokwongo. 2:5. Wachopo ane kuome. Owacho kama Timotheo mokwongo 2:5 wacho niya. Wacho kama.
Naam.
Nyasaye en achiel.
Nyasaye en achiel.
To en kende.
To Nyasaye no en kende.
Kod ji bende nitie.
Kod ji bende nitie.
Jagach achiel.
Jagach achiel.
Ma en. Ma en. Ma en. Yesu Kristo. Ma bende en dhano.
Yesu en dhano.
Kaka ji.
Kaka ji. Miye. Nyasaye nadi?
Achiel.
To Yesu en ng'a?
Wuod Nyasaye.
Yesu kanyo wacho ni Yesu wuod Nyasaye.
Ng'e ne.
Kanyo wacho ni Yesu wuod Nyasaye.
En dhano.
Yesu en ng'a?
Adwa nyisi kuom An.
In ng'a?
An dhano.
To Yesu en ng'a?
Yesu dhano.
Omiyo in kidhi dhano in gi Yesu in gi mar adi?
Ah?
In gi Yesu kuom dhano in gi mar adi?
Ka yie kuom Kristo, an
Kanyo kowacho ni kiyie kuom Kristo tibedo dhano. Kanyo wacho ni nikech Nyasaye en achiel.
Ero.
To jalno mariwo dhano kind dhano gi Nyasaye be en ng'at adi?
Achiel.
Ma en Yesu Kristo ma en dhano.
Dhano.
Omiyo Yesu en ng'a?
Dhano.
Nyasaye dhano.
Wapenji.
Nyasaye dhano.
Wapenji.
Nyasaye dhano.
Nyasaye wuon.
Eh, dhano.
Nyasaye ok dhano.
Nyasaye ok dhano.
Dhano.
Yesu en dhano.
Dhano.
Aye.
Ang'o en dhano? Kiwacho ang'o en dhano?
Ang'o momiyo en dhano?
Nokawo ringruok.
Mwalimu.
Mwalimu onyuole.
Mwalimu, ang'o momiyo en dhano? Mwalimu, ang'o momiyo en dhano?
Ang'o momiyo en dhano?
Luka 2 Luka 2:4.
Buk mar Luka 2:4.
Gimomiyo Yesu dhano?
We wanyon kanyo gi tiendwa. Luka di?
2:4.
2:4.
Gimomiyo Yesu en dhano?
Asechopo kanyo. Kuom mano,